Tatu. Hakusema kwamba tawakkul ala Allah imegawanyika sehemu tatu. Hakusema kwamba suratu mathalan tunataja suratu Nasr ina herufi 70. Hakuyasema yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndiyo elimu imemfikisha hapo, tukajibu hivyo sisi. Kwa hiyo tukajenga hoja yetu tukasema Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuelekeza turudi kwa maulama. Maulama wakipatia kwa mujibu wa Qur'an, yalla biha wa neema, wakikosea yalla biha wa neema. Kwa hivyo hii ni hoja iliyotoka kwa shekhe, na shekhe amesimamia hoja yake, hakupata jawabu kwamba Mtume kafanyaje, kasema. Natumai sote tulishuhudia hivyo. Atampa. Una wasiwasi nini?
Sisi peke yako jaribio.
Hoja kubwa iliyotoka kwetu sisi ni kwamba hoja kubwa iliyotoka kwetu sisi ni kwamba tauhidi maana yake ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na upwekeshaji ni lazima wanadamu ndio wanampwekesha Allah. Kwa hivyo wanadamu wanampwekesha Allah katika mambo matatu. Wanaitakidi kwamba Allah yuko peke yake katika kuwashughulikia na kuwapa riziki, hiyo ni rububia. Na wanaitakidi kwamba Allah ndio mwenye kuabudiwa peke yake, hiyo ndio uluhiyya. Na wanaitakidi kwamba Allah hafanani na chochote katika viumbe vyake, hiyo ndio inaitwa al-asma wa sifat. Na tukamuuliza swali shekhe wetu kwenye mjadala, aya hii iliyomo katika suratu Maryam imetaja mambo mangapi ambayo anastahiki kufanyiwa Allah peke yake, na hali katika mjadala ndivyo kama ilivyokuwa. Kwa hivyo ufupisho kwa upande wetu sisi ni kwamba hoja ya kuwa Mtume hajasema zimegawanyika tatu, tumeijibu. Mtume hajasema nguzo za swala ni ngapi, fardhi za uzu ni ngapi, lakini maulama ndo waliosema na hilo jambo likakubalika. Na hivyo ndivyo tulivyomalizia mjadala wetu. Huu ni wakati wa kuzungumza Sheikh wetu Sheikh Kidawa naye taaliki fupi katika mjadala.
Jamani, msio na jazba, hebu tulieni.
Mbona mnajazba jamaa? Hii ni elimu.
Hii watu wanaeleza tu maelezo, mna jazba, mna mizuka nini?
Muda unakuwa
Naam, alhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billah.
kama tebe ya.
Mada tuliyohoji ni kwamba taksimu tauhidi, na sisi tumesimamia kwamba ni bid'a, na mukaddima zilizotangulizwa kwamba kuna uluhia na rububia, kwa maana ya kulitafsiri neno rabbu kwa maana ya rububia na neno ilahu kwa maana uluhia, na kulihusisha kwa maana rabbu inafanya kazi katika uumbaji tu, ilahu inafanya kazi katika ibada tu. Hili siyo sahihi, tukalipinga kwa mujibu wa kitabu na sunna na akwali mbalimbali za maulama kwamba hili siyo sahihi. Kwa hiyo huwezi ukagawa kitu katika utatu maadamu mukaddima hauko sahihi. Hili tulisema na tukasema kwamba Mtume Muhammad ndiyo mwalimu mkuu wa umma huu. Lau ungalikuwa kitu hiki kipo, yeye mwenyewe angalikisema na akakialimisha kwa watu. Kwa hiyo sisi tunakiri kwamba Mtume ni mwalimu wa umma huu na ni mshereheshaji mzuri na hajabakisha kitu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamwambia alfulamra tilka ayatu kitabi mubin, tumekuletea kitabu litukhrija nasa mina dhulmati ila nur, ili uwatoe watu katika viza mbalimbali vya ujinga uwapeleke katika mwangaza wa imani na elimu sahihi. Wawi lau kingekuwa hiki ni sahihi, basi Rasulullah ingekibainisha kwa umma. Hivi msimamo wetu unasema kusimamia ugawaji wa tauhidi tatu bid'atun, tena dhalala, lam yaf'alhu Rasulullah wala ashabuhu wala tabi'una min ba'di.
Dalala. Sallallahu ala Muhammad.
Hadha huwa akhir.